Lakini nataka kuwajibu kwa sababu mengine wanaongea ni kwa sababu hawajui. Sasa kama sisi kama serikali, wacha tuwaweke vizuri, maneno mengine waelewe. Nikianza ile swali la Steve, mbona tulienda kukopa, sijui umesema kukopa ama kuomba madawa za TB the neighboring nini country. I want to assure you that madawa za TB sio yetu. Hiyo na madawa tunasaidiwa kama nchi ya Kenya na Afrika mzima. Hakuna nchi ya Afrika yenye inajitegemea kwa madawa ya TB, madawa ya malaria na madawa ya ARV. So kama kulikuwa na shortage wakaenda kuomba, walikuwa na haki, kwa sababu sio wao wanatengeneza na pesa zao. Sio, you cannot blame the government of Kenya kwa kukosa dawa za TB.
Tanzania wanatengeneza na pesa yao.
Tanzania watengenezi, lakini wao wanapatiwa donations. Sasa kama wako na excess, Kenya inafaa kuomba.
Si kutoka kwao. Kenya iombe dawa mahali wanaomba dawa. Kama ni nchi za Amerika huko mahali wanaomba dawa, waombe dawa. Wasiombe dawa hapa kwa Magufuli hapa. Kwani kwa Magufuli ndio hakuna ugonjwa? Mbona amepelekwa kotini na Museveni? Huyu jamaa si kiongozi. Sijui unasupportiki huyu jamaa kwa nini? Unasupport Ruto kwa nini? Kwa nini unasupport Ruto, ndugu yangu?
Kwanza kabisa ile nataka kukosoa huyu rafiki yangu mwenye tulikuwa na yeye kwa ule upande mwingine. Nataka kumwambia hivi, hii maneno yenye huwa wanasema hapa ni maneno ya uongo. Wale watu watatolewa tax ni wale watu watapeleka mahindi zao kwa cooperatives. Sijui kama mama mwenye anatoa gunia mbili anapelekanga hiyo mahindi kwa cooperatives. So mtu asikudanganya ati kuna mtu anaenda kutolewa tax kwa mahindi ama kwa marawe.